Sayyidina wa habibina Maulana Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na ada yetu ya kukumbushana mambo mbalimbali katika dini yetu, na kwa mnasaba wa kipindi hichi huwa tunakumbushana masala ya hija, ili kwa wale ambao waliowafikiwa kwenda basi wapate shauku kwa kuitekeleza ibada hii tukufu adhim, na wale pia wasiojaliwa Mwenyezi Mungu awatie nguvu na hamu ya kutaka kwenda kwenye ibada hii adhim, na wale ambao wako tayari lakini kwa sababu moja au nyingine wana sita sita, wapate nguvu kumshinda sheitani, watekeleze ibada hiyo kubwa adhim, kwani nguzo nyingine zote ni sahali kuzitekeleza, lakini nguzo hii ambayo ni ya kukusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ibada ni ibada inayohitajia uweza. Kwa kuangalia hilo, huwa tunakumbushana masala ya hija. Jana tulikuwa tukieleza masala ambayo inafungamana na mwanamke kwenda hija au mke kwenda hija. Tukaona kwamba kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamke anaweza akaenda hija kwa kuangaliwa kipengele cha salama yake na kuangaliwa kipengele cha amani yake, kwa sababu ibada ya hija ni fardhi. Kwa hiyo haitaalaki na haki ya mwingine yoyote kumzuilia, isipokuwa Uislamu umemwangalia mwanamke ni mtu dhaifu, anahitajia apate msaada na nguvu itokanayo sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa wakati wetu zile taasisi na makundi ambayo thika yanayoaminika ni sehemu tosha ya kumfanya yeye awe katika amani. Leo tutaangazia hikma ya hija au falsafa ya hija. Kwa nini au sababu ipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea jambo kama hili? Kwa sababu kila ibada ina kusudio lake, kila ibada tuliowekewa ina makusudio yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea tufanye tauhid, tutamke kalimatu la ilaha illa Allah, ni kwa kwamba tujenge upweke, kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika viumbe vyote, tusitaalake, tutaalake na yeye tu. Hii ndio makusudio ya kalimatu tauhid. Ukija katika makusudio ya swala utaona kwamba lengo kubwa sana katika swala ni kutuzuilia sisi na kufanya mambo mabaya, machafu, maasi, kwamba swala tanha anil fahshai wal munkar. Ukija katika ibada ya zaka ni kutulindia na kutuhifadhia sisi mali zetu. Mwenyezi Mungu akatuwekea tutoe kidogo ili iwe ni azka lana, ili iwe mtakaso kwetu sisi kwa kutoa ile mali, na iwe hifdhi kwetu sisi kwa kutoa ile mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ametuwekea ibada ya funga, ametutaka sisi tupate uchamungu wa kumhofia yeye, kwamba tusiwe tunamhofia mwingineo yoyote isiyokuwa yeye. Ndio maana akatokea ibada nini ya saum, na mwenyewe ndio mwenye kuitawalia. Ana ajzi bihi saum, mwenyewe akasema mimi ndio mwenye kuilipa na ndio mwenye kuitawalia saum. Tukija katika hii ibada yetu ya hija, nayo pia ina makusudio. Makusudio yake ni adhim na ni makubwa, na ndio maana ukiwa kwamba katika kuitekeleza ibada kama hii Mwenyezi Mungu ametoa motivation kubwa sana ya mtu kufanikisha kwa ule muda wake, gharama yake aliyoipoteza kwa kutumia jambo kama hili. Nalo akatuwekea kwamba utarejeshewa Ile thamani yote ulikuwa umeitumia katika safari yako ya hija, tena ikiwa wewe ndio umetoa mwenyewe au mtu ambaye ametoa pembeni, yeye pia naye Mwenyezi Mungu atamrejeshea ile, ambayo hichi ndio kitu akipenda mwanadamu. Ndio maana nimeanza kukitaja. Mwanadamu hupenda sana kuwa anacho, yani anakiona kuliko kinatoka. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, yeye katika kupenda mali ni mkali mno katika kuipenda mali. Pia Mwenyezi Mungu katuwekea kwamba pamoja utakuwa umefanya, katuwekea jambo ambalo kama lile ambalo la kwenye tauhidi, kwamba ukishaingia kwenye tauhidi, ukishaingia ukitamka shahada, Uislamu unafuta yale yaliyokuwa kabla yake. Mtu akislimu, Uislamu unafuta yaliyokuwa kabla yake, mambo yote madhambi. Basi na hija naye ukaenda ukapata ile hija ambayo tunasema ni haja mabruran, ukahiji hija ambayo ilikuwa imekubalika safi, haijachanganyika na ithmu, basi wewe unakuwa kayaumi waladatka ummuk, kama siku ambayo amekuzaa mama yako. Kwa hiyo utaona kwamba ni ibada ambayo ina makusudio mazuri na mengi, ili tu wewe uweze kutekeleza ibada kama hiyo. Sasa hikma yake ni nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu ametuwekea jambo kama hili? Anasema alhikmatu fil hajji wal umra, hikma ya kufanya ibada ya hija na umra, kutekeleza ibada ya hija na umra, jambo la kwanza ni tathiru nafsi, kuitoharisha nini nafsi. Nafsi ni tatizo kubwa sana kwa mwanadamu mu'min, mpaka afikie daraja ya juu inabidi nafsi yake iwe imetakasika sana, kwa sababu nafsi Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni inapenda uovu, tabia yake ni kupenda uovu. Inna nafsa la ammaratu bisu, hakika ya nafsi yenye kuamrisha mambo maovu, na imetumika amara, sighatul mubalagha, kwa kuonyesha ni tabia ya nafsi. Tabia yake nafsi yapenda, ila mpaka uipinde uielekeze, mpaka ukishaelekeza basi. Ulama wakatuambia an-nafsu katifli, nafsi kama mtoto mdogo, intuhmilhu, ukiwacha shabba la hubbi ridha, atakuwa huko anapenda kunyonya. Wa intaftimuhu yanfatim, lakini ukimkataza mtoto mdogo kwamba asiendelee kunyonya, ataacha mwaka mmoja na nusu miwili, ataacha kunyonya. Lakini ukimwacha mitatu minne, atakwenda ataendelea kunyonya. Na nafsi ni hivyo hivyo, na ndio maana unatakiwa uipinde nafsi yako mpaka ifikie mahala kwenye matendo ya kheri ni kana kwamba haina uzito wote, kama kwamba imesajia yake kufanya jambo la kheri. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia kwamba kitu kikubwa kwa mwanadamu ni jihadun nafsi, akaita jihadul akbar katika baadhi ya riwaya. Ndio jihadi kubwa sana, kupambana nafsi yako ielekee, iache yale mambo ambayo ya kimaumbile yake hiyo nafsi. Kwa hiyo ukitekeleza ibada ya hija, kitu cha kwanza unakuwa nini? Unapata tathiru nafsi min athari dhunubi, katika zile athari za dhunubi, litasbaha ahlan likaramati llah, mpaka uwe ni mtu mwenye kupewa sasa karama za Mwenyezi Mungu ufikie. Maanake mtu mwenye madhambi dhambi hawezi kupata karama za Mwenyezi Mungu, bali yule ambaye aliyosafika ndio anaweza kupata karama ya Mwenyezi Mungu, ukarimu wake, utukufu wake akaujua, atapewa mambo, asrari za Mwenyezi Mungu atafunuliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana dhambi. Hapa hapa fi dari dunia wa fil akhirah, hapa hapa duniani Mwenyezi Mungu atamjalia ahlul karama, atamjalia awe ni min ahli karama hapa duniani na pia kesho huko akhira. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika riwaya za Sahihaini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man hajja hadha albaita, mwenye kuhiji, mwenye kuikusudia nyumba hii, anakusudia al-Kaaba, kwa ajili ya kutekeleza ibada, falam yarfuth basi kufanya mambo ya uchafu, wa uzinifu, wa mengineyo yote, walam yafsuq, na wala hajafanya ufuska, kufanya uovu, kuua, kufanya ufisadi, hajafanya chochote. Kharaja min dhunubihi, anatoka kutokana na madhambi yake, kayaumi waladatuhu ummuhu, kama siku ambayo aliozaa na nani? Na mama yake. Ndio maana kwa kitu cha kwanza ni tathhiri an-nafs, kuitoharisha nafsi, uwe nani? Uwe ni ahlul karama, uwe ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu ni watu wake. Allahu waliyul ladhina amanu. Hapo ndo pana tabu. Mwenyezi Mungu ni mpenzi, ni mtawalia Wale ambao wenye imani, alladhina amanu. Ni kitu kigumu sana kuwa na imani kamili, ni kitu sio rahisi mpaka ukamilishe sifa zile 99 ulionazo uliozitaja wanachuoni, ndio imani wewe uitwe mu'min. Kwa kupigania hilo pia kwenda kutekeleza ibada ya nini? Ibada ya hija. Unapewa power kama hiyo ya kupata zile karama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utakuwa ni msafi. Hiyo ni moja katika hikma za hija. Hikma nyingine ya hija ni tadribu lilmuslim, ni kumpa mazoezi Muislamu, kumpa mazoezi Muislamu.